Anaitwa Melody Mbassa, mabibi na mabwana, ni miongoni mwa wasanii ambao baada ya miaka 20 kufanya kazi nchini Tanzania hatimaye ametunukiwa heshima yake, kwa sababu juzi kwenye tuzo za TMA ametunukiwa tuzo mbili kama mtunzi bora pamoja na mwanamuziki bora wa kiume wa muziki wa dansi Tanzania. So hatimaye heshima imeenda kwake bana. Hongera sana bana.
Makofi mengi kwake.
Asante sana.
Uko vizuri?
Asante sana.
Klipu yako ukiwa unatoa speech pale ukiwa unalia kwa hisia kubwa sana imetembea sana.
Yeah.
Da.
Ulipanga ongea yale mbele au imetokea tu?
Yeah, of course ilikuwa no, sijui nisemeje.
Yeah.
Ilikuwa mshtuko na nilishindwa kujizuia.
Mm.
Ilikuwa emotional kabisa.
Yeah.
Kwa sababu unajua of course nilienda pale nikiwa bado sina matumaini. Unajua sina matumaini lakini najipa moyo na sikutegemea kama kile kitu kitatokea.
Mm. Yeah.
Alafu ya kwanza, alafu baadaye ya pili.
Ya pili, yeah.
Alafu double kwenye usiku mmoja. Mimi
Double.
Double. Mbili.
naweza nikasema kwamba
Mm.
siku ile ya tarehe 29 mwezi wa 4 ni siku kati ya siku ambazo nitakuwa ikifika nafikiri nitakuwa na sali na kama mwenyewe chumbani, kwa sababu ni siku ambayo sitaweza kuisahau katika maisha yangu.
Yeah. Utakuwa unafanya maadhimisho yake.
Itakuwa siku ya mfungo tafsiri
Ya,
Yeah.
yake.
Ataichorea tattoo.
Uongo?
katika kari yangu ya muziki.
Eh.
Kwa hiyo sikutegemea, na vitu vilivyotokea vilikuwa viko automatically.
Yeah. Mm.
Yani ilikuwa nje ya uwezo wangu, na ndio maana unaona mpaka nikaanza sasa kumtaja mheshimiwa waziri.
Yeah. Yeah.
Unajua kwamba mheshimiwa waziri, unajua tulikutana, kulikuwa na kikao fulani wanamuziki tulikutana na mheshimiwa waziri Mwana FA, naibu waziri.
Yeah. Eh. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo nilitaja ile issue, yani nikuta tu imepokea mpaka kuna mtu wangu wa
Yeah,
Imekuja
karibu
inakuja tu, maneno
tu
akasema sasa hii
yanakuja.
Yeah.
ilikuwa ina maana gani Melody, unajua?
ya nini?
Lakini ni ile furaha, yani furaha. Kwa hiyo sikutegemea bro, yani.
Yeah. Mtazamaji, kivumbi leo hapa wanakuja watu
Mm.
Eh.
wazito bana kwenye The Bantu.
Mm. Mimi natamani kujifunza Melody kutokana na hicho hicho ambacho kilitokea kwa wakati ule wa tuzo na ukazipata mbili kwa lile lile chozi ambalo ulitoa pale.
Mm. Yeah.
Nijifunze kidogo kuhusu safari yako hiyo ya miaka 20.
Yeah.
Ilikuwa vipi na ndo tuzo za kwanza ama ziliwahi kuja nyingine huko nyuma?
Yes, ni tuzo ya kwanza katika maisha yangu. Unajua kwa mfano kwenye muziki wa dance huwaga zinatoka tuzo za wadau, za vyama, lakini hawakuwahi kunitunuku kunipa hiyo heshima.
Mm. Okay.
Pamoja na mazuri, si kwamba nilikuwa sifanyi vizuri, yani of course sasa hivi ukizungumzia mwanamuziki wa Kitanzania kijana anayefanya vizuri kwenye aina ya huu muziki,
Mm. Yeah.
Yes, muziki wa dance.
Yeah.
lazima jina la Melody utalifanya na utalitaja.
Yeah.
Na si tu Tanzania, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania.